Mambo kidogo ya kushukuru Mungu na kwa nini tushukuru Mungu na ni wapi tunafaa kushukuru Mungu na ni nini tunafaa kushukuru Mungu nacho. Bwana asifiwe. Ningependa tu nikaweze kukuelezea kushukuru Mungu ni nini. Nataka kukuelezea tunaposema kushukuru Mungu, nitakwambia ya kwamba
Amen.
kushukuru Mungu, kitu cha kwanza inafaa kutokana na roho yako. Bwana asifiwe. Inafaa kutokana na roho yako na huyo mtu wako wa ndani, kama kitendo cha gratitude ama kitendo cha kuonyesha kurudishia mwenye kukutendea shukurani. Nitasema aje? It is an act of gratitude directed, ama ni kitendo cha kuonyesha kurudisha shukurani directed, ambayo kimeelekezwa kwa Mungu, ambaye directed towards God for he is, for who he is, for what he has done and what he will do. Bwana asifiwe. Ni kitendo cha kuonyesha shukurani kwa moyo wako, directed ama ikielekezwa kwa Mungu aliye juu, kwa vile yeye alivyo, kwa yale ametenda na yale amekusudia kutenda. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba shukurani urudishia mwenyewe, ama shukurani ni kitendo ambacho unarudishia mtu ambaye amekutendea jambo, ambaye anastahili hizo shukurani na ambaye anakutendeanga mambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutasema ya kwamba tutashukuru Mungu ni kwa sababu ya yeye vile alivyo. Kwa hivyo ni amri ya Mungu kumshukuru kama vile yeye alivyo. Na jambo la pili, tutamshukuru kwa sababu ametutendea. Jambo la tatu, tutamshukuru kwa sababu ya yale ambayo atatenda. Tutamshukuru kwa yale ambayo hajatenda. Bwana asifiwe. Najua unajiuliza, nitaweza aje kwenda mbele za Bwana na nimshukuru na yeye hajanitendea? Hiki kitendo cha shukurani ni kitu ambacho kinatoka kwa roho yako. Ni kitu ambacho jambo la kwanza unakielewa ni nini hiki unafanya na kwa nini ukifanye na unafanyia nani. Ni nini hiki unafanya, kwa nini ukifanye na unafanyia nani? Nisomee Zaburi 100 mstari ni wa 4.
Soma Zaburi 100 mstari wa 6.
Wa 4.
Mstari wa 4, yes, sorry. Mstari wa 4, Zaburi wa 100. Tumefika hapo, tuko pamoja. Zaburi ni 100, mstari ni wa 4. Inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru,
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru,
nywani mwake kwa kusifu,
katika koti yake kwa kusifu.
Mshukuruni, lihimidini jina lake.
Mshukuru, lihimidini jina lake. Fikisha pale kwanza.
Amen.
Kwa hivyo jambo la kwanza, Tunapeanga Mungu kwa sababu ni worthy kupewa shukurani. Shukurani tunazipea mwenye ambaye anastahili shukurani zetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu. Giving thanks to God. Maandiko imetuambia kwamba ingieni katika malango yake kwa shukurani, katika nyua yake kwa sifa. Mpeni huyu Mungu shukurani na muimindini jina lake. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba mahali ambapo tunafaa kuja kufanyia shukurani ni mahali ambapo ni malango ya Mungu. Bwana asifiwe. Katika malango ya Mungu tunaingia pale kwa shukurani. Jambo la kwanza, shukurani inajengeka katika mioyo yetu. Shukurani inajengeka kwa mawazo yetu. Unatafakari maisha yako na unaangalia, kweli niko na sababu za kushukuru? Kweli huyu Mungu ninafaa kumwambia ni asante? Kweli ninapoangalia maisha yangu, huyu Mungu anastahili shukurani? Na hapo ndipo sasa roho yako itajiambia, na kweli niko na sababu za kushukuru. Na hapo unaanza kuhesabu mambo ambayo Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Unaanza kuhesabu safari ambayo umeenenda na Mungu. Na unapokuwa unahesabu yale mambo Mungu amekutendea, unasema na kweli, he is worthy my thanksgiving. Nisomee Wathesalonike wa kwanza 5:18. Nitaenda kwa haraka kwa sababu najua.
Kitabu ni barua ya kwanza
Wathesalonike
ya Wathesalonike.
5 mstari ni wa 18.
Tumefika pale. Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 5 mstari ni wa 18. Inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu.
Shukuruni kwa kila
jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu
Hayo ni mapenzi ya Mungu ndani ya Kristo
kwetu katika Kristo Yesu.
Haleluya. Shukuruni Mungu katika kila Jambo.
jambo.
Ni jambo gani katika maisha yako unaona hii sifai kushukuru Mungu? Ni mapito gani ambayo umepitia unasema hii hata kama Mungu hakufai shukurani? Paulo katika akiwaandikia Wathesalonike anawaambia ya kwamba shukuruni Mungu katika kila jambo. Mahali kuna kila jambo, kuna maombi hayajajibiwa. Katika kila jambo kuna vita ambazo unagongwa. Katika kila jambo kuna maombi umejibiwa.
Amen.
Katika kila jambo kuna mambo ambayo kwako unafurahia, unasema hakika Mungu amenitendea. Katika kila jambo kuna mambo ambayo kabisa haujatendewa.
Amen.
Lakini Mungu anatuambia kwamba this is the will of God.
Amen.
Hii ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu sisi tukampe shukurani.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu sisi tukamshukuru wakati mambo ni mazuri na hata wakati si mazuri. Shukrani ni nini? Jambo la pili ni part of worship.
Jambo la pili ni ya kwamba shukurani ni kitengo cha kuabudu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapokuja mbele za Bwana, kabla tumtolee dhabihu ya shukurani ya kitu, jambo la kwanza inatoka ndani yetu, miili yetu kama dhabihu. Bwana asifiwe. Tunapomtolea miili yetu kama dhabihu, kama njia moja ya kumwabudu, automatically kwake anaichukua ni kana kwamba unamshukuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Thanksgiving itakuwa part of worship wakati unaingiana na huyu Mungu kwa kumwabudu. Katika kule kumwabudu, kwa kinywa chako unanena mambo ya kumpea utukufu. Bwana asifiwe. Wakati uko katika ile kiwango cha kuabudu, unapata pale unaambia Bwana ni asante kwa yale umenitendea, aya na aya na aya na aya. Thanksgiving is when unachukua hatua yako ya kujiunganisha na Mungu katika roho yako kwa yale mambo Mungu amekutendea kupitia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa wimbo wa kuabudu, kupitia kwa kutangaza ukuu wake, ni njia moja ya kushukuru. Nisomee Hebrews 13 verse 15. Waibrania 13 mstari wa 15.
Tasoma Waebrania, waraka kwa Waebrania mlango
Wa 13
ni 13
mstari 15.
mstari ni 15. Maandiko inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliyoungamayo jina lake.
Fikisha pale. Thanksgiving is not separate from worship. It is a form of worship. Wakati unashukuru Mungu kupitia kwa worship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waibrania anatuambia ya kwamba kupitia kwa vinywa vyetu ama through our lips, through the fruit of our lips, tunafungua vinywa vyetu na kutangaza matendo ya Mungu. So kabla upate nafasi ya kuja kupea Mungu chochote kile, wacha kwanza ikatoke ndani yako as a worship. Bwana asifiwe. Na jambo la tatu, thanksgiving is expressed through prayer. Bwana asifiwe. Hayo ni mambo yale unafaa kuelewa tunapoongea juu ya shukurani. Sio kuja kuletea Mungu kitu tu, bali kuna mambo mengi ambayo kitambo ufikie kiwango cha kuona, na sasa imefika kiwango changu cha kupelekea Mungu dhabihu. Umepita viwango vingine za kumtolea shukurani kutoka kwa moyo wako kupitia kwa worship, kupitia kwa maombi. Bwana asifiwe. Thanksgiving in prayer means we don't only ask God for things, we also recognize what he has already done. Shukurani kupitia kwa maombi, wakati mwingine hatutakuwa tunaenda mbele za Bwana kuitisha vitu. Wakati wa shukurani unaenda mbele za Bwana kwa kumshukuru kwa vitu zile amekupea na zile hajakupea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea juu ya shukurani, tunaongea kupitia kwa maombi, tunapata nafasi ya kushukuru Mungu. Jambo la nne ni ya kwamba Thanksgiving is a lifestyle, not just a day. Bwana asifiwe. Na naeleza haya Ili tukaweze kushika tunapomaanisha kuja kushukuru Mungu, kama ile ibada tuko nayo date 12, ni kitendo gani tunafanya? Hii si eti ilianza ati imewekwa kwa siku fulani, hiyo ndio ile siku ya kushukuru Mungu. Hapana, Thanksgiving is a lifestyle. Yaani ni maisha yetu ya kila wakati. Ndio maana tunapokuja hapa katika worship, unapata tunamshukuru kupitia kwa worship. Tunapokuja hapa katika maombi, unapata tunamshukuru kupitia kwa maombi. Ndiko imetuambia kwamba katika Colossians, unaweza nisomea 3 verse 17. Colossians 3:17. Najaribu kuharakisha nione kama nitamaliza kwa sababu nataka kuimaliza kwa haraka.
Tasoma
Colossians 3 verse 17.
Wakolosai.
Thanksgiving is a lifestyle, not just a day. Sio siku tu kama hiyo tumetenga.
Wakolosai mlango ni wa 3 mstari wa 17 inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
Kwa neno au kwa tendo.
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Kolosai anatuambia kwamba, umenisomea yote?
Nimesoma yote.
Hebu rudia tena.
17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
Kila mfanyalo kupitia kwa neno ama kwa matendo yote ambayo tunatenda,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
tukaifanye yote katika jina la Bwana Yesu,
mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
tukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Fashion nyingine inasema ya kwamba tukimshukuru Mungu all the times.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimshukuru Mungu kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati tunafaa kushukuru Mungu.
Amen.
Ukienda hivyo unashukuru Mungu.
Amen.
Ukiamuka unashukuru Mungu.
Hallelujah.
Ukitembea unashukuru Mungu.
Amen.
Ukipata chakula ya kukula unashukuru Mungu.
Amen.
Ukilala ukiamuka unashukuru Mungu.
Amen.
Ukijipata mguu yako mbili inatembea unashukuru Mungu.
Amen.
Ukiinua mikono yako upate inainuka unashukuru Mungu.
Amen.
Ukipata unalia unatoa machozi unashukuru Mungu.
Hallelujah.
Ukipata unaweza weka chakula kwa mdomo na inamezeka unashukuru Mungu.
Amen.
All the times. Wacha Thanksgiving ikawa kwetu ni lifestyle.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu katika Biblia ambao wanatuonyesha shukurani ama waliweza kutupea example ya kushukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Noa ni mmoja katikati ya wale ambao wanatupea example ya kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
After God saved Noah na familia yake kutoka kwa maji mengi, waliweza kutoa sacrifice of thanksgiving. Sasa katika hizi tumesoma hizo vitengo nne ambazo zinatuonyesha njia za kushukuru Mungu. Kuna njia ya kushukuru Mungu kupitia kwa vitu zile Mungu ametupea kama kitendo cha shukurani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo tumesoma katika hiyo maandiko iko hapo nyuma, utapata ya kwamba hiyo shukurani inaingia kupitia kwa maombi, inaingia kupitia kwa worship, inaingia kupitia kwa maneno ya vinywa vyetu, inaingia kutokana na roho zetu, inaingia tunapoingia kanisani tunapata nafasi ya kushukuru.
Amen.
Lakini hapa tunaenda kiwango kingine ambacho tunatolea Mungu kitu kama njia ya shukurani.
Amen.
Hatutasoma, lakini utaandika, utaenda kujisomea. Genesis 8 verse 20 to 21. Genesis 8. Kwanza ukifika hapo unaweza nisomea hiyo moja. Sio mistari mingi hiyo unaweza nisomea. Genesis 8 20 to 21 ambayo inatuonyesha Noa baada ya ushindi mkubwa wa Mungu aliweza Kumtolea dhabihu
Yes, naweza soma hiyo kwa haraka sana, isimamie hiyo ingine ukienda kusomea nyumbani.
ya shukurani.
Ya Mwanzo 8:20 na 21. Inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Fikisha hapo, fikisha hapo. Yangu ilikuwa hiyo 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 ya kwamba wakati Nuhu aliweza kushindaniwa na Mungu, Bwana asifiwe, wakaweza kuokolewa kwa maji mengi. Maandiko inatuambia ya kwamba aliweza kumjengea madhabahu. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba sacrifice yoyote ya shukurani inatolewa katika madhabahu. Akakuja akatoa dhabihu ambayo ni safi. Bwana Yesu asifiwe. A blameless sacrifice. Sivyo maandiko imetuambia hivyo? Aliweza kutoa dhabihu ambayo haina mawaa, ndembo tena wonzu ya kutungia Ngai mubea. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu akawa yeye amejua ushindi ambao amepata kupitia kwa ule ushindi, akajua ya kwamba kwa sababu ninataka kushukuru Mungu kwa sadaka ya kushukuru, lazima nikuwe na madhabahu. Kajenga madhabahu, na katika hiyo madhabahu akatolea Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu wakati alipoitwa na Mungu na akamwambia, enda unitolee mtoto wako wa kipekee kama sadaka. Bwana asifiwe. Na akawa pale wakati alikuwa tayari kumalizana ama kuchinja mtoto wake wa kipekee Isaka, Mungu akamwambia usimunguze, angalia kando, uchukue kondoo utoe kama sadaka. Ukisoma utapata baada ya hayo Abraham aliweza kutolea Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Utaandika Genesis 22 verse 13 and 14. Utaenda kujisomea, sitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba aliweza kumtolea dhabihu ya shukurani. Na ukisoma vizuri utapata ya kwamba alimtolea a sacrifice of thanks and sacrifice of worship kwa sababu ya provision. Kwa hivyo Abraham anatuonyesha ya kwamba Mungu akiwa ndio utupea ama akiwa the provider, tunavaa pia sisi kumpea dhabihu ya kushukuru kwa sababu ya provision. Aliweza kupea Abraham sadaka, naye baada ya hiyo naye akaleta dhabihu kwa madhabahu, dhabihu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jacob hakuachwa pale. Kisoma Genesis 28, 20 and 22. Genesis 28, 20 and 22. Utapata ya kwamba Jacob vowed to give to God as an act of thanksgiving for his protection and provision. Bwana Yesu asifiwe. Jacob wakati aliachana, alitoroka ndugu yake, akakuja mahali Bethel na akaweza kunena na Mungu, akamwambia Mungu, utakaponipeleka na wakati mmoja nirudi hapa, nitakutolea dhabihu. Kisoma utapata ya kwamba alipoenda kwa miaka mingi sana na akapanga kurudi nyumbani, alipofika hapo aliweza kutolea Mungu a thanksgiving sacrifice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa na wana wa Israeli pia wao waliweza kutolea Mungu thanksgiving sacrifice. Utaandika Leviticus 7 verse 12. Leviticus ni kitabu gani? Alivai Leviticus. Leviticus 7 verse 12. Utapata ya kwamba the Israelites gave offering and sacrifice for thanksgiving during their worship. Ilikuwa tabia ya wana wa Israeli katika kila kuabudu wanatolea Mungu a sacrifice of thanksgiving. Yaani kwao kwa hii mazoea, kila wakati wakikuja katika nyumba la Bwana wanabeba sadaka ya kushukuru. Bwana asifiwe. Ana alipoitisha Samueli, Bwana asifiwe, na akaambia Mungu, utakaponitendea nitakutolea sadaka ya huyo mtoto akae katika madhabahu yako. Utaandika Samueli wa kwanza 1:24 mpaka 28, utapata ya kwamba after God answered Anna's prayer, aliweza kutoa a thanksgiving sacrifice ya dedication ya mtoto wake. Bwana asifiwe. Hayo yote yanatuonyesha ya kwamba kuna watu katika Biblia waliweza kuelewa umuhimu wa kutolea Mungu sadaka ya kushukuru. Daudi hakuachwa nyuma. Wakati aliweza kulindwa na Mungu katika safari yake ya vita yake na Sauli, aliposhinda zile vita na akaweza kurejesha sanduku la agano Israeli, maandiko ilikuwa inaniambia ya kwamba pia yeye alimtolea sadaka ya shukurani. 1 Samuel 6 verse 17. Unaweza andika Samueli wa kwanza 6:17. Aliweza kutolea Mungu a thanksgiving sacrifice, kuona angano la sanduku la angano limetoka, limerudi kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Solomoni aliweza kumtolea Mungu sadaka ya kushukuru. Bwana asifiwe. Alipomaliza kujengea Mungu madhabahu, aliweza kuleta mifugo kutolea Mungu dhabihu. Actually ukisoma hiyo maandiko, Wafalme wa kwanza 8, Wafalme wa kwanza 8 62 and 63, Wafalme wa kwanza 8 62 na 63, utapata ya kwamba aliweza kuova 22,000 cattle, 120,000 sheep na mbuzi mingi kama ishara ya gratitude ya yale mambo Mungu alikuwa amemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo uko na sababu ya kushukuru Mungu. Mpaka hapo umepata sababu ya kushukuru Mungu. Noa aliweza kutoa shukurani ya deliverance kwa sababu ya ushindi. Kwa hivyo ninajua hapa kuna watu wamepata ushindi, uko na sababu ya kushukuru Mungu. Kama Noa aliweza kutoa shukurani zake kwa sababu ya ukombozi wa maji mengi.
Amen.
Abrahamu alitoa sadaka ya kushukuru kwa sababu ya provision. Wewe Mungu kuna mambo ambayo amekupea, kuna vitu ambazo amekupea, kuna mambo ambayo amekutendea.
Amen. Amen.
Abrahamu aliangalia akaona vile mtoto wake Mungu amemsave na akampea dhabihu ya kutoa, hakika hana budi kumtolea sadaka kama ishara ya thanksgiving for provision.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jacob alitoa thanksgiving ya protection.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alitoa shukurani za ulinzi.
Amen.
Alienda miaka mingi akafanya katika nchi ngeni kwa miaka mingi sana, akapata wake, akapata familia, akabarikiwa, na sasa amerudi akiwa amejazwa na baraka, anapata sababu ya kushukuru kwa sababu ya protection.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna mtu ambaye anasema mimi ni mmoja ambaye nimelindwa. Kuna wakati niliambia Mungu, hukunilinda kwa hii jambo, nitakushukuru.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Moses na wana wa Israeli waliweza kutoa thanksgiving ya worship.
Amen.
Wewe unaweza fika mahali useme, hakika kulingana na vile nimeona Mungu akinitendea katika mambo ya rohoni, niko na sababu za Kushukuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ana aliweza kutoa thanksgiving for an answered prayer.
Hallelujah.
Alitoa shukurani za maombi imejibiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu hapa ambaye amejibiwa maombi?
Yes.
Kuna mtu ambaye aliomba jambo fulani na ikatendeka?
Amen.
Uko na sababu ya kushukuru.
Yes.
Daudi aliweza kushukuru for God's presence and victory.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi aliweza kushukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wa Mungu kuenenda pamoja na yeye na hata ushindi. Wewe kama Daudi, kuna ushindi umepata katika maisha yako.
Amen.
Kuna uwepo wa Mungu umeenenda pamoja na wewe. Kuna mambo Mungu ametenda rohoni katika maisha yako.
Amen.
Kama Daudi, uko na sababu ya kushukuru.
Yes. Amen.
Na Solomon aliweza kuwa na thanksgiving at the temple's dedication. Wakati alikuwa anafanya dedication ya kanisa, aliweza kumtolea dhabihu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo mambo yote yanatuonyesha sababu zetu za kushukuru, na ya kwamba sio sisi tunaanza kushukuru. Kushukuru kulikuwa pale tangu mwanzo, na Mungu hupenda wakati tunakaa hivi kwa roho zetu tunasikia kumpea sadaka ya shukurani, tunarudi tunasema Mungu haikufika hapo, ninasikia nikutolee kitu fulani kwa matendo yale umenitendea. Kama kuna mtu ako mahali hapa na anauliza Mungu, nitakushukuru kwa nini? Wacha na Mungu akakutendee jambo katikati ya saa hii na 12 ukaweze kushuhudia na useme ya kwamba kuna jambo nilishuhudia Mungu anitendee, na hakuwa amenitendea, lakini amenitendea.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu Mungu ndio hutupea sababu za kushukuru.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ndio hutupea sababu za kushukuru. Where should we offer our sacrifice offerings? Ni wapi tunafaa kutoa sadaka zetu za shukurani? Haleluya.
Amen.
Deuteronomy ama Kutungulilwa kwa Miao 12, 13, 14. Hiyo naomba mchungaji unisomee.
Deuteronomy
Deuteronomy 12, 13 and 14.
13, 14.
Unaweza andika pale Exodus 20, 24. Kini unisomee Deuteronomy 12, 13 and 14. Ukifika pale nitafurahia.
Taweza kusoma Kumbukumbu 12, Kumbukumbu la Torati 12, mstari ni wa 13, 14. Maandiko inasema ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali.
Sikiza neno la Mungu.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Ujihadhari. Achilia hapo kwanza, shikilia hapo. Ujihadhari. Wisuvie, usitoe sadaka zako kila mahali upaonapo.
Upaonapo. Bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo.
Achia pale. Achia pale, iko sawa. Haleluya. Jihadhari usitoe sadaka zako ovyo ovyo. Haleluya.
Amen.
Jihadhari usitoe sadaka zako kila mahali. Kuna mahali Mungu amekuchagulia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali Mungu amekuchagulia katika kabila yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika watu wa ukoo yako ya kiroho. Katika watu ambao mko katika kiroho moja.
Amen.
Katika watu ambao mko kwa imani moja.
Amen.
Amekuchagulia mahali pa kuleta dhabihu yako.
Yes. Amen.
Uliza mwenzako ametoa dhabihu wapi na wapi na wapi.
Ni wapi, wapi na wapi?
Na hapo wapi au wapi?
Kumbuka mahali popote umetoa. Hapa naona uko na shinda, enda uletee kuku.
Mweusi.
Hapa naona hii shinda hii inataka ile kondoo ya ndume.
Ile imeandikwa.
Hapa na hapa inataka ulete 777. Hapa na hapa naona inataka kuku tatu na urundi uongezee pesa fulani. Haleluya.
Amen.
Maandiko imetuambia kwamba chunga sana usitoe dhabihu yako kila mahali.
Mahali uonapo.
Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu amekuchagulia mahali pa kutoa dhabihu zako kwa watu wa ukoo. Si maandiko imesema hivyo? Kwa watu wa ukoo wako.
Yeah.
Hebu muulize hapo, alitoa ni kwa watu wa ukoo wako? Mko katika imani moja. Haleluya. Mko katika Mungu mmoja. Mko katika wokovu mmoja. Jihadhari, kwa sababu Mungu anatuambia jihadhari, chunga.
Chunga.
Haleluya.
Amen.
Utajisomea hiyo Exodus na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thanksgiving tunapozitoa zinafaa kwenda wapi? Haleluya. Tunapotoa sadaka ya Thanksgiving and other offerings, ndiyo tumeambiwa chunga usitoe kila mahali. Unapozitoa zinafaa kwenda wapi? Ushajiuliza hivyo? Naona akili za watu zikijiuliza.
Where?
Zinafaa kuchukuliwa na nani? Zinafaa kutumika wapi? Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, unapoamua kutoa dhabihu yoyote ile, unaamua kutolea Mungu.
Mungu.
Kwa mawazo yako inafaa kukiliki hii sadaka natolea Mungu, kwa sababu the first recipient ama yule ataipokea akiwa wa kwanza ni nani?
Mungu. Mungu.
Mungu. Haleluya.
Amen.
Nisomee Leviticus 7:12.
Tasoma, nimeona inaitwa kitabu cha Walawi.
Walawi 7
Walawi, mambo ya Walawi 7 mstari
12.
12. Walawi 7 mstari wa 12. Kitabu cha Walawi kinapendwa sana, kitabu cha Walawi. Kwamba aitoa kwa ajili ya shukurani. Kwamba aitoa kwa ajili ya shukurani. Ndipo atakaposongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukurani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta na mikate ya keki isiyochachwa iliyopakwa mafuta na mikate ya unga mwembamba uliolowama mafuta.
Nisomee mstari wa 11. Kuna kitu nataka ushikanishe.
Oh. Na sheria ya matoleo ya sadaka za amani atakaposongezea mtu kwa Bwana ni hii.
Atakaposongezea mtu kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Pointi iko hapo. Ya kwamba hii sadaka ambayo unatoa unaisongesha kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana ambaye ndiye Mungu. Fikisha pale, nitakuonyesha mahali pengine pa kusoma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo jambo la kwanza unafaa kuweka kwa akili yako, mimi ninapeleka katika ile madhabahu Mungu amenichagulia dhabihu, napelekea Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ushaiona kama unapelekea mtu? Haleluya. Ushaisema hii sadaka yangu acha niipeleke tu, hata kama pasta atakula. Hata kama nitaipeleka tu kanisani, wacha tu nipeleke, hata kama pasta atafanya nini? Na nitapeleka ng'ombe mzima kanisani, pasta akakule. Bwana Yesu asifiwe. Nitapeleka hii pesa Maandiko imetuambia ya kwamba Walawi wakaambiwa ya kwamba mnapojipanga kupelekea kutoa chochote kile, mna dedicate kwa Mungu, unakitoa kwanza kwa Mungu. Kwa hivyo mtu wa kwanza wa kupokea sadaka yako ni Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee hapo tu mstari wa 14.
Tuko hapo tu Mambo ya Walawi 7 mstari wa 14 unasema, na katika hayo atasongeza kimoja katika kila toleo kiwe sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana. Itakuwa ni ya kuhani atakayeinyunyiza hiyo damu ya sadaka ya amani.
Utakapoisongesha mbele za Mungu itakuwa ya kuhani. Haleluya. Utakapoisongesha mbele za Mungu itakuwa,
Ni ya kuhani.
tuko na watu pamoja, itakuwa ni ya nani?
Kuhani.
Haleluya. Andika hii, utaenda kujisomea, sitasoma ingine. Numbers 18 verse 8 and 9.
Numbers.
Numbers 18 8 and 9. Nehemiah 10:37. Nehemiah 10 verse 37. Numbers utasoma pale, ambayo inatuambia ya kwamba wakati matoleo ilikuwa inakuja kwa madhabahu, ikiwa imetolewa Mungu, ilitumika kwa kuhani na wale watu ambao wanafanya kazi katika ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Nehemia alipomaliza kujengea Mungu madhabahu, aliamrisha watu wakalete sacrifices zote pale, na zilikuwa zinatumika by those who minister in the altar. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho ambacho kinatenda, ama haya ndiyo mambo yale yanafanyika baada ya kutoa sadaka ya shukurani. Jambo la kwanza ni ya kwamba shift you and your focus from issues and focus on God. Yaani huwa inatoa mawazo yako katika umwanadamu na una focus na Mungu. Unasema hakika kama sio Mungu kunipea miguu mbili, by the way, mimi ningetembea na nini? Kama sio Mungu, wakati nimulimulilia anipee kazi, kunipea hii kazi, na ningepewa na nani? Kama sio Mungu kunisaidia wakati nilikuwa na ile shida kubwa hivyo, ningesaidiwa na nani? Focus yako inatoka kwa mwanadamu inaingiana na Mungu, unaanza kuona vile yeye alivyo na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni ya kwanza, Thanksgiving zina unlock divine intervention, zinafungua baraka ambazo zimefichwa. Haleluya. Zinafungua mambo ambayo yamefichwa sirini ya rohoni. Kwa hivyo tunapotolea Mungu a thanksgiving sacrifice, kuna mambo tuna unlock. Kuna mambo ambayo yalikuwa yamefungwa tunafungua.
Amen.
Kuna milango ilikuwa imefungwa tunafungua.
Amen.
Kuna mambo ambayo haikuwa inaingiana tunaifungua iingiane.
Amen.
And divine intervention. Na namba ya tatu ni ya kwamba it positions us for restoration. Huwa inakuweka katika mpango wa urejesho,
Amen.
ya kwamba utakaposhukuru Mungu hata wakati hajakutendea, ataona hiyo roho ambayo imejawa na shukurani na aseme hakika sikuwa na mpango wa kutendea ndugu fulani saa hii, lakini kwa sababu ame-acknowledge mimi kama Mungu kwa shukurani, nitamtendea. Although sikuwa nataka kumtendea mwaka huu.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo unangojeanga unauliza, kwani Mungu ulikuwa utende lini? Kwa sababu si wakati wa Mungu wa kutenda.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatuweka kwa nafasi zetu.
Amen.
Na jambo la nne ni ya kwamba it declares victory in trials. Inatangazanga ushindi Wakati wa majaribu. Imagine uko katika majaribu, lakini unaanza kuambia Mungu, Baba ni asante katika hii shida kwa sababu ninajua uko pamoja na mimi.
Amen.
Baba ni asante katika hii hali kwa sababu najua hujaniacha.
Amen. Sunday.
Unaanza kutangaza ushindi wa Bwana hata katika hali mbaya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si Mungu atusaidie tukawe watu wa kushukuru kila wakati, na kushukuru kukawa ndio lifestyle yetu, na tukawe watu wa kuelewa hii kitu ninatolea Mungu ni kwa nini nimtolee.
Amen. Amen.
Ukiangalia wengine pale, maandiko imetuambia kwamba Noa akatolea Mungu dhabihu ambayo haina mawonzu.
Safi.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ndio anaangalia ng'ombe ile ambayo haina any deformity. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia ile sadaka ambayo anataka kuja kutolea Mungu, ile ambayo haina uonzu yoyote. Lakini sometimes sisi wanadamu inafikanga mahali unaangalia, unaletea Mungu kale ambako ni kando.
Na lawama.
Naangalia hizi kuku, uko na kuku tano kubwa na twingine tundogo. Unasema sasa hizi nikiziuza nitapata pesa mingi, kwa sababu niko na shida. Wacha nipeleke kale kandogo, kwa sababu si ni kanisani tu. Si bora nimepeleka tu. Kupelekea mtu sadaka, Mungu sadaka ambayo haina uonzu. Si Mungu atusaidie.
Amen.
Si Mungu atusaidie.
Amen.
Siwaambie Mungu akusaidie.
Bwana nisaidie.
Ambia Bwana akusaidie.
Bwana nisaidie.
Kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa tusipeleke sadaka zetu kila mahali.
Kila mahali.
Lakini kila mahali ukiambiwa hii shida inahitaji ng'ombe, hata kama ni moja kwa mboma, hata kama ni utatoa ama utatoa?
Moja. Kama ulino mpaka
Hata kama ni mo, lakini unakuja una negotiate na Mungu.
unaela kama
Mungu wewe si unajua. Si unajua umenibariki na kang'ombe kamoja. Sasa si utanibariki na mingi nitakutolea.
na injaza wewe unajua watu injaza.
Ama izae, ikizaa nitakutolea kale katazali.
Yatazaliwa.
Lakini huko tumeambiwa tusipeleke ovyo ovyo. Ukiambiwa lete ng'ombe, hata kama ni moja, utaleta. Na hata kama hauna, utanunua.
Unanunua.
Haleluya. Mungu anaangalia tu na anasema watu wangu hupotea kwa kukosa kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacheni tukawe wa kutolea Mungu the best.
Amen.
Ninajua kama tunaingia katika mambo ya kutoa huwa tunanguza, si ndio? Sema basi hiyo neno inaniguza. Haleluya.
Imeniguza.
Sema hiyo neno imeniguza.
Imeniguza sana.
Lakini nitabadilika.
Mimi nabadilisha.
Nitakuletea Mungu hata kama sina ingine, kama shukurani.
Nitakuletea Mungu. Hata kama sina ingine. Kama shukurani.
Na wewe najua utanibariki.
Najua utanibariki.
Siuombe hiyo ombi.
Amen.
Siuombe hiyo ombi. Mwambie nitakuletea tu hata kama sina ingine. Ukinielekeza nitoe hii hii tu nitakutolea. Hata kama sina ingine. Nawe ninajua baada ya hiyo nitashuhudia hakika umenitendea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu anaangalianga uaminifu wako.
Amen.